السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء نقول الحمد لله رب العالمين، لئن شكرتم لأزيدنكم. فريضة kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Yeye ndiye alituwafikisha tukaja kwenye nyumba yake tukufu, bait min buyutihi jalla jalalu amma nawalu, inna buyuti fil ardi almasajid umaruha zuwaruha, nyumba za duniani hapa za mwenyewe subhanahu wa ta'ala misikiti. Na nani wanojenga? Wanaoingia kwenye nyumba hizi wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, alhamdulillah rabbil alamin. Na leo kipenzi chetu Sheikh Uthman Maalim na Sheikh Rashid Ashukeri mnamfahamu hapa, na mzee wenu, ami yenu, babu yenu, kaka yenu Khalfan bin Salim bin Khalfan Al-Adawi. Takriban leo inshallah itakuwa khitamuhu misk, wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Leo Sheikh Uthman Maalim utakuwa muhadhara huu wa mwisho kwa rihla hii alokuja safari hii, na inshallah atakuja atakuja na atakuja na atakuja na atakuja na mashekhe wengine vile vile. Wote mashekhe tunawapenda duniani madamu wanasema qala Allah wa qala Rasul. Kwa hivyo inshallah naam.
Tunajaribu aongeze muda, tunajaribu aongeze muda.
Naam. Naam. Tunajaribu inshallah kama nilivyodokelewa hapa na Sheikh Rashid, tunajaribu inshallah kuongeza muda inshallah bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala, dua zenu ukaongezeka muda, kwa hivyo ataendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kama hajaongezeka alkhair ma ikhtara Allah subhanahu wa ta'ala, anta turid wa ana urid wa Allah subhanahu wa ta'ala yaf'al ma yurid. Huu muhadhara wa leo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hatujasema subject au mada wala anwani au muhadhara, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala muhadhara huu uwe sababu hidayat anfusina wa hidayat an-nas jamia fi mashariq al-ardh wa magharibiha wa ma dhalika ala Allah biaziz. Muhadhara inshallah atazungumzia kuhusu habari ya ndoa na mambo yanopitikiana kwenye ile ndoa. Takriban 30 dakika atafanya yeye, na mzee wenu kaka yenu Khalfan Al-Adawi atapewa 10 daqaiq biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ikhlas na sidq na husnul khatima. Barakallahu fikum wa fina. Tusikilize muhadhara sasa hivi. Marhaba na Sheikh Uthman Maalim, tafadhal Sheikhna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa.
Allahu akbar.
Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima.
Allahumma ja'alna min al-faizin.
Amin ya rabbil alamin, amin.
Ikhwata al-imani wal-Islam, hizi aya tulizozisoma kule kwetu Unguja na Pemba na Dar es Salaam, ukizisikia vijana wanasema leo anakabidhiwa mtu. Basi kwa sababu darsa yetu ya leo ni ndoa na changamoto zake, tumeona tuanze nazo, lakini hakabidhiwi mtu hapa leo, tunanasihiana. Na hizi nasaha napenda kuanza na muomba Allah zinifikie mimi kabla ya kuwafikia ndugu zangu, zinifae mimi mzungumzaji kabla ya wenye kusikia, kwa sababu dobi huwa lengo lake kubwa anapopelekewa nguo ni kumfurahisha mteja wake, kesho alete tena na tena na tena. Lakini cha ajabu, anapomfulia nguo zake mikono yake ndio hutakata zaidi kuliko zile nguo alizoletewa. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe takwa na tuwe mstari wa mbele katika yale ambayo tunayahimiza.
Amin.
Walladhi ya'muru an-nasa bit-tuqa wa huwa ghayru taqiyyin katabibin yudawi an-nas wa huwa alim. Basi ndugu zangu, ndoa ni kitu kikubwa. Inatosha tu pale kwamba Allah alipomuumba baba yetu Adam anasema wa khalaqa minha zawjaha. Hakutosheka kwamba amuumbe Adam peke yake, akamwambia ya Adam uskun anta wa zawjuka.
Zawjuka. Inshallah.
Ya Adam uskun anta wa zawjuka, kaa wewe na mkeo na mwenzako na mwenza wako. Hii ilikuwa ni indication kwamba mwanamume yoyote ili apate nafaka au furaha au saada au wepesi, lazima akae na mwenzake katika halali taban. Na ndoa ni stara, kama vile nguo zinavyotustiri, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ndoa ni furaha na utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndoa ni saada. Mtume anasema arba'un min as-saada, almar'atu as-saliha, akataja walmarkabu as-salih waljaru as-salih mpaka mwisho wa hadithi. Lakini ndoa pia ni tiba. Kama mtu ana mwanawe amempeleka hospitali hii akampeleka ile, lakini mpaka mwisho hajapata tiba ya maradhi yake, hebu amuozeshe kama ni wa kike au amuozeshe kama ni wa kiume, huenda ikawa tiba yake iko katika ndoa. Lakini pia ndoa ndio tabia ya mwanadamu. Mtume wetu ameoa na sisi tunakwenda huko huko kuitimiza sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana aliwalaumu wale waliosema kwamba mimi nitafunga maisha, mimi nitasali maisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema la, mimi ninasali na pumzika, nafunga nakula. Faman a'rada an sunnati falaysa minni liannani atazawwaju nisa. Watukufu wa Islam, ndoa ni kitu kikubwa, inatosha pale Allah aliposema katika Suratu Nisa, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha.
Allahu akbar.
Ameitaja Allah ndoa kwamba ni mithaqun ghalidh, ni mkataba mzito. Umekubali? Umekubali, naam, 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 naam. Alafu unafikiria ni kitu chepesi? Sio kitu chepesi, ni mkataba mzito, ni mzito, ni contract nzito, ahadi nzito unachukua wewe pale, na inatosha kwamba ni kifungo kitakatifu ndoa, kwa sababu Mtume alituambia inna shaitana yadau arshahu fil ma ay ala alma thumma yabuthu sarayahu, shetani anaweka kiti chake kule baharini, Kisha anawatuma wanajeshi wake, watoto wake, anasema fa aqrabu minhu manzilatan a'dhamuhum fitna, yule atakayempenda sana shetani katika wale watoto wake na majeshi yake ni yule mwenye uharibifu mkubwa kwetu sisi. Fayati ahaduhum wa yaqulu fa'altu kadha wa kadha. Mtume anasema huja wakatoa takrir na ripoti kwa mzee wao huko, mwingine akasema nimefanya kadha wa kadha, nimeharibu kadha wa kadha, nimefanya hivi na vile, lakini hashughuliki shetani kwa yale anayoambiwa, na mwisho umwambia ma fa'alta shay'an, ulichokifanya si chochote si lolote. Lakini anasema indama yati al-akhar wa yaqulu ma ziltu bi fulanin hatta farraqtu bainahu wa baina zawjatihi, mimi sikumwacha fulani mpaka nikamfarikisha kati yake yeye na mwenzake na mkewe, nimewagombanisha, talaka imetoka, hakuna tena mume wala mke pale, ugomvi mtindo mmoja. Anasema Mtume, shetani hunyanyuka akamwambia wa ni'ma ant, ni'ma ant, ni'ma ant, akamkumbatia na akampa congratulation kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo kuvunjika kwa ndoa ni furaha kwa shetani, na inaelekea siku hizi shetani huwa ana furaha sana, kwa sababu nisba kabira ya talaq katika miji ya Kiislamu, hadith wala haraj kama wanavyosema. Lakini pia kifungo hichi ambacho kinavunjika kinafurahisha mashetani na maibilisi. Ujue kwamba hapo kuna mambo ambayo sio ya kawaida yanatokea. Ikhwata al-iman wal-Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea misingi madhubuti ili ndoa zetu ziwe nzuri na tuweze kuitatua migogoro inayotokea pale.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna jambo lisilokuwa na migogoro, hasa jambo la ndoa, kwa sababu ni maisha. Yule unayekwenda kumuoa kijana huwa ana tabia zake kutoka kwao, na wewe una za kwako kutoka kwenu. Sasa mnakwenda kuoanisha sio tu kiwiliwili na nafsi na moyo, mpaka tabia. Sasa yule ana za kwao na culture yao, na huyo ana za kwao, zinakuja zinagongana pale, ndipo panapokuwa na mripuko baadaye. Kwa hiyo kunahitaji mtu awe mudajjaj, awe amezungukwa na ngao mbalimbali za kuweza kuhimili yale ambayo yatatokea pale, kuharibika na misukosuko mbalimbali. Sasa akatuambia Mtume kutokea mwanzo tuwe werevu wa kuchagua na tuangalie misingi madhubuti ya kwenda kuweza kuanzisha safari ambayo haitokuwa ima na matatizo makubwa au tutaweza ku overcome zile problem au matatizo ambayo yanatokea. Qadhi ibn Abi Maryam, qadhi wa Mar bilad ma waraa an-nahr, siku moja alienda kwa jirani yake ambaye ilikuwa sio Muislamu, yaabudu an-nar, mahawa majusi. Akamwambia, jitu astashiruk, nimekuja nataka ushauri kwako. Ghadan sauzawiju ibni, kesho nataka nimtafutie mtoto mke, kwa hiyo nataka unipe ushauri kuhusu habari ya kumwozesha kijana wangu, nimwozeshe nani? Yule majusi akashtuka na kushangaa, ana majusiyun a'budu an-nar, wewe ni qadhi ambaye kullu nnas yastashiruna, na wanakuja kwako kukuomba ushauri, yastaftuna, wanaomba fatwa. Wewe unakuja kwangu na niambia nikupe ushauri, nitakupa ushauri gani mimi na wewe unajua kwamba mimi dini yangu sio kama yako? Akamwambia, wallahi utanipa ushauri, naomba ushauri wako. Akamwambia, basi kama umesisitiza na kuambia hivi, inna raisana, yani Kisra, kiongozi wetu sisi majusi mafursi, kana yakhtaru almal. Katika masala haya ya ndoa alikuwa yeye anaangalia pesa zaidi, mali zaidi. Palipokuwa na mali wewe jitose, palipokuwa na mali wewe ndo chagua mke pale. Wa inna raisa an-nasara, yani Kaisar, kana yakhtaru aljamal, yeye alikuwa anachagua uzuri, mrembo ndo akuolewa, mwenye sura mbaya achana naye. Wa inna jahiliyata al-arab kanu yakhtaruna alhasaba wan-nasab, Na enzi za ujahilia kabla ya Uislamu au kabla ya Mtume Muhammad, Waarabu wale wa zamani walikuwa wanaangalia mlango, yani nasaba na koo. Wa inna raisakum Muhammadan kana yakhtaru ad-dina wal khuluq.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema na kiongozi wenu nyinyi, anajua yule majusi, mtume wenu alikuwa anaangalia tabia na dini. Fandhur biayihim taqtadi. Kama unataka nasaha kwangu, tizama katika hawa niliyowataja, wewe utamfuata nani?
Allahu akbar.
Yule bwana akaondoka pale, ni qadhi quda, chief justice, lakini kataka kuangalia watu wanafikiria vipi katika hii dunia. Si kwamba hayajui yale Mtume anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, na si kwamba sisi hatuyaoni, lakini nyoyo zetu zina mili pahala pengine. E bwana, yule hana dini. Mimi kama baba hamjaniozesha yule, mimi nitajinyonga. Yule mwanamke yule hana dini, huyo huyo namtaka. Uone namna alivyokuwa mrembo na mzuri, can't live without her, siwezi kuishi bila yeye. Yule ni zaujatu ahlami. Hey bwana, kule hakuna akhlaq wala. Na mara nyingine mtu hujipa moyo akisema, baba niozesheni hivyo hivyo, atakwenda kusuluhu mbele ya safari, tamrekebisha. Si mimi nimesoma alhamdulillah, tamrekebisha mbele ya safari. Anamuoa, badala ya kumrekebisha anarekebishwa yeye, anakwenda. Hii ni kwa sababu ya mtu kuchagua vile vitu ambavyo vya vituko vituko. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadith, tunkahu almar'atu li arba'i lijamaliha limaliha lihasabiha lidiniha fadhfar bidhati ddin taribat yadak. Maruf hadithi, mwanamke huolewa kwa mambo manne, yani ulimwengu umekuwa hivyo, mali yake, uzuri wake, hasab na nasab na dini yake, akhlaq. Kwa hiyo wewe Muislamu, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Na si kwamba ukioa mwenye dini ndo hakutokuwa na ihtikakat, almashakilu juz'un min alhaya, ila wewe uliyekuwa na dini utaweza namna ya kuyasolve yale matatizo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika ahadith kwamba istausu binnisai khaira, yani utlubu alwasiyata min ba'dikum ba'da. Kila mkikaa, kama mnaweza kuzungumza jambo la kuhusu wanawake, mwambie mwenzako unayemwona ana khibra kubwa katika majali hiyo, hebu nieleze nini ndoa, nini mke. Sidhani katika sisi kama tumepata bahati ya kutembelewa na vijana ambao wanataka kuoa mwezi ujao, kwamba nimekuja babu Khalfan, Sheikh Khalfan Al-Adawi, naomba nipe khibra yako, mke ni nani, yuko vipi? Sijui kama umebahatika Sheikh Rashid Kheri kupata vijana kama hawa wanakuja kuomba nasaha, au wasikilizaji, ndugu zangu, tunapata vitu kama hivi, wanajiona kwamba kila kitu wanakijua watoto wa siku hizi. Mke pia unatafuta kwenye Google, mke kuposa pia anatafutwa kwenye Instagram. Ndoa ndipo pale hatimaye zikawa zina expire date. Ndoa ina expire date, ikifika hiyo salahia yake labda mpaka ifanyiwe tajdid tena, tuongeze miezi mitatu miwili, basi. Akifika akiamua kuondoka, huyo ataondoka. Na kuna wanawake wengine wasema mimi siachwi, mimi naacha ninyi wanaume. Kwa hiyo talaka mimi nakupa, mimi nishaiandika, bado wewe kutia sign, tunaenda pale, iko pale, katie sign, niende zangu. Lakini kile ile misingi mizima ambayo siku zote tunaambiwa na mashekhe hatuioni katika ndoa. Si kwamba Qur'ani haikusema kweli, waman asdaqu min Allahi qila, ni sisi hatujawa katika ile istiqama inayotakiwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwanamke ni ayatu min ayati llah. Funga macho ufikirie, kama dunia ingekuwa haina mke, haina wanawake, tungeishi vipi? Na kama ingekuwa haina wanaume, nyinyi wanawake mngeishi vipi?
Kwa hiyo tunahitajiana sote. Sasa mimi leo nataka nizungumze vitu viwili tu katika huquq ambazo tunazisikia kwa mashehe zetu, lakini hizi huwa zinatatua sana matatizo ya ndoa kama tutazijua mapema. Haki moja nitazungumza haqu zauji ala zauja, na nyingine haqu zauja ala zauji, yani analopaswa mwanamume kumfanyia mkewe na analopaswa mwanamke kulijua haki yake kwa mumewe. Hasa tutakapoondoka hapa tukaondoka na jambo muhimu ambalo litareduce ile grafu ya talaq au ile mizozo ya kindoa, maana ni mingi mingi. Anasema katika hadithi za wazee, Sadiki ukipenda, mfalme mmoja alitaka kujua mada hayat zaujia inakuwaje na mashakili zake, akawaambia watu, yule ambaye hana matatizo na mkewe basi akae, lakini kila mwenye matatizo na mkewe asimame. Basi anasema ulisimama msikiti mzima, including imam mwenyewe pia, maana kila ana matatizo na mkewe anyanyuke. Wakanyanyuka wote, mmoja hakunyanyuka, yeye kakaa. Watu wakamuhusudu kabla hawajajua nyuma yake kikao kile kuna nini. Sema mwenzetu mashaallah amebarikiwa, yeye hana matatizo. Akamwambia muulizeni, lakini mbona ndugu yangu umeishije wewe na mke bila matatizo kiasi? Akasema mimi jana tumepigana na mke wangu, kanipiga mpaka miguu kaivunja yote miwili. Sasa nilipoambiwa hapa tusimame, mimi siwezi kusimama, si kwamba sina matatizo, miguu hapa mmekuja kwa kusota. Kumbe yeye ndo na mashakili makubwa, kapigwa, mke anajua karate, kamvunja miguu, hawezi kusimama. Kwa hiyo haya mambo yapo na yataendelea kuwepo, ni mambo ambayo ni juz'un lam yatajazza min alhaya. Wanasema wazungu, problems are part of life, yani mashakil juz'un min alhaya, namna ya kuya overcome na kuya solve. Sasa katika dini Rasuluna alkarim ametufundisha mengi, miongoni mwa zile huquq ulama ulfiqhi walizozitaja pia ni katika mafunzo ya Mtume. Nambari moja katika haki ya mke juu ya mume, ile ala ndo inatuhukumu katika huquq, akisema haqu zawjati ala azauji, yani anayopasa mume kumfanyia mkewe ala. Kwa hiyo haki ya mke afanyiwe na mumewe, nambari moja husnul muashara, waashiruhunna bil ma'ruf, tangamano jema, fungamano jema, kuishi naye kwa wema. Shurahu lhadith na mufassiru lquran wametohoa au wakatoa vitu vitatu katika waashiruhunna bilmaruf muhimu sana, yani an yalina alaihin, yule mume awe laini, awe mnyumburufu, awe flexible. An yalina alaihin, katika muashara awe mtu laini sana kwao. Kuna baadhi ya message unapewa nyumbani ukioa, mbegi kaza, usiwe bwege, usiwe mtu soft soft. Hawa wanawake wakikupanda kichwani hawa utakuwa upindui meza, na ni aibu yani kwamba unamwona fulani yule na ndevu zake yule kaekwa hapa, kaekwa hapa, anamzungusha mkewe anavyotaka. Yani ni aibu kubwa wewe ikiwa umekuwa laini kwa mkeo. Kumbe katika muashara antalina lahun, kuwa laini. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad Yeye ni laini kwa watu wake zake, na ndio maana akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mzuri kwa wake zake na mimi mtume wenu mzuri kwa wake zangu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suratu Ali Imran, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Katika sifa za Mtume, linta lahum, umekuwa laini kwao, flexible, mnyumburufu kwao waumini. Sasa katika husnul muashara antalina lahum, uwe laini kwao.
Nambari mbili, antarfuqa bihim, uwe mpole kwao. Namba tatu, antatahammala aladha, uweze kuwa mvumilivu na msubirifu kwa kila ambacho unakiona ni cha maudhi kutoka kwao. Mambo matatu, kwa sababu wanawake wanahitaji hiyo. Kwa hadithi ya Mtume, istausu binnisai khairan fa innahunna khuliqna min dhala ahwaj, wameumbwa wamepinda na mbavu iliyopinda. Kisha Mtume ka explain, in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha iwaj, ukienjoy naye ukistarehe naye utakuwa unastarehe na kuna kupinda bado. Kisha akasema lan tastaqima ala tariqa, yani mwanamke hatokuwa katika istiqama katika njia. Kwa maana gani? Hadithi hii watu wengine wanaifahamu vibaya, labda kwamba mwanamke ni mchafu, ni mzinifu, ni hapana, sio hayo. Vile ulivyo wewe na mimi katika mambo fulani fulani na tabia fulani fulani, wanawake hawako hivyo hata wanapokuwa katika starehe. Wewe unavyokwenda sio wao wanavyokuja. Kila kitu chao kinaweza kuja bibutin shadid. Jitayarishe, baada ya dakika 10 na kuja kukuchukua, atachukua saa nzima. Unaona vitu kama hivyo, mfano yani, nakupa hiyo mifano. Nitakuja kukupitia baada ya robo saa. Sasa jifundishe. Na mimi mke wangu anamwambia hivyo, namwambia nishafika, kumbe wala sijafika, ndio ndo naanza safari sasa. Na wallahi nikifika bado hajashuka, bado hajafika pale pale. Sasa unavomsoma na wao wanatusoma vile vile, na wao ni mahodari katika kutusoma. Wallahi alazim, wanawake kama wataniona hapa nilipo wanaweza kusema ile kofia Uthman Maalim alivaa mwaka jana, yani kofia nimevaa mwaka jana, anajua siku fulani mwaka jana alivaa kofia fulani. Ndio maana unakuta wanawake wana nguo nyingi kwenye kabati, lakini ukiambia mbona umealikwa harusi, anasema sina nguo, sina nguo, kwa sababu anajua hizi zote nilizozivaa zote wanazijua wenzangu. Hii ulivaa harusi ya Halima, hii ulivaa harusi ya Fatuma, hii ulivaa harusi ya Khadija, wewe huna nguo siku zote hizo. Yani wanakuhesabia hata ziwe milioni, na wewe wanakujua. Kuna mtu anakujua vizuri kama mkeo. Hivi vitu vyote hivi katika mapungufu yote haya ndio inasababisha mara nyingine kukawa kuna ihtikakat baini wa bainak, hata mke mmoja, wawili, watatu, vishindo havikosekani. Kuna watu wengine wanafikiri labda mtu mwenye vishindo vingi katika maisha yake ni yule mwenye wake wawili, watatu, wanne. Saa ingine unaweza ukawa na mke mmoja tu, lakini ikawa kama wanne, huyo huyo mmoja tu peke yake, vishindo vyake. Nimepokea kutoka kwa Sheikh Khalfan Al-Adawi, anasema mtu mmoja alikuwa na wake wawili. Basi akija nyumbani kwake amechoka taabani, mfano Salma na Khadija mke wake. Basi akitaka maji anamwambia Khadija, nataka maji. Akimwita Khadija, Salma ananuna, kwa nini umemwambia Khadija akuletee maji hujaniambia mimi? Basi siku ya pili anakuja Salma, lete maji. Khadija sasa ananuna, kwa nini umemwambia Salma? Basi ikabidi akija nyumbani anawaita wote wawili, Salma na Khadija, nataka maji. Pia bado ikawa halijamtoa ile, mbona kwanza umeanza na Salma hujaanza na Khadija? Basi alikuwa akija anasema oho, nataka maji, yani hataji tena jina. Umeona usumbufu wake wenye wake wawili wawili wanajua hizi taabu hizi, wanazifahamu. Hii rawahu Sheikh Khalfan al-Adawi. Yote haya ndio yale Mtume sallallahu alaihi wasallam waashiruhunna bilma'ruf alivyosomeshwa na Mola wake, na sisi tukaambiwa kuwa laini kwake, kuwa mpole kwake na tahammali al-adha. Lakini pia subhanallah, yeye mwanamke anatakiwa awe na moja miongoni mwa mambo makubwa ambayo akiyakamata ndoa itatatua matatizo yake mengi sana. Ni lipi? Hii ni haki ya mke kwa mume, yani lile analopaswa mume kulifanya kwa mkewe. Na hii ninayoitaja ya mwisho ni haki ya mke, yani haki ya mume kwa mke wake, analopaswa mke alifanye, alikamate, Alishike vizuri ili atengeze msingi wa ndoa yake. Zaujiha ni yule mke kujua cheo cha mumewe alichowekwa na sheria. Mwenyezi Mungu kamweka mume katika cheo fulani. Akishakijua tu mwanamke kile cheo cha mumewe, tutaepuka migogoro mingi ya ndoa au tutapunguza. Na ataijuaje thamani yake? Aende tu akasome Arrijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Asome aone kwamba huyu Allah kamweka hapa kwamba ni kiongozi wangu mimi, nimsikilize. Pia isome ile hadithi ya Mtume alipokuja Bibi Asma nyumbani kwa Mtume kwa haja zake, akamuuliza Mtume sual, adhatu zaujin anti, we bibi, we umeolewa, una mume? Akasema naam. Akamuuliza kama una mume, kaifa anti lahu, yani habari zenu zikoje katika maisha yenu we na mumeo? Yani akiridhika unaishi naye vipi katika ridha? Akikasirika unaishi naye vipi katika kukasirika? Akiudhika unaishi naye vipi katika kuudhika? Akikuamrisha unaishi naye vipi katika amri zake? Akikukataza, kaifa anti lahu, ukoje wewe, maisha yenu yakoje na huyo mume? Yule bibi akasema, wallahi la aluhu illa ma ajaztu anhu, Rasulullah, mimi simkatalii mume wangu jambo, labda sina uwezo nalo. Mtume akamwambia, undhuri, tizama vizuri, fa innahu jannatuki wa naruki, huyo mume ndiyo pepo yako na ndiyo moto wako. Yani inaweza ikawa sababu ya wewe kwenda motoni, inaweza kuwa sababu ya wewe kwenda peponi. Sasa hizi ni makanatu zauji allati wadaahu alsharia, amemweka hapa shariatul gharra ya Allah subhanahu wa ta'ala, imempa nafasi kubwa na kumpa cheo. Sasa mume akijue hiki, mke akijue hiki. Wanawake wanapokuwa wanazungumza kuhusu waume zao, mara nyingine sisi wanaume tunakuwa kichekesho kwa wanawake wengine, shoga zao wale, kwa vile wanavyotuzungumza kwa wanawake wenzao. Mimi nina mume basi, nyinyi mmemwona mume sana yule mume, mashati tu na makanzu na masuruali, hana lolote. Hili ni jambo la msiba katika maisha yetu. Kwa hiyo hizi sheria mbili au haki mbili hizi, ile tulizungumza mke na mume, kama tutaishi nazo katika maisha yetu, tutatatua matatizo mengi sana katika ndoa. Alafu kama nasaha natoa kwa shabab hususan ambao wameingia mapema katika ndoa au wanakuta kwamba kuna changamoto hazitibiki katika ndoa, nataka nikupe siri moja. Mmoja katika washairi aliwahi kusema, fa in tasaluni anin nisai fa innani aribun an adwa'i nisai tabibu idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu. Alikuwa anasema hivyo, lakini mimi siwezi nikasema hayo. Mimi nataka nikuambie kitu fulani, iwe siri ya namna ya kutatua baadhi ya matatizo, kwa sababu kuna wengine wanakuja, shekhe, huyu mke mimi amenishinda, mimi sijui nimfanyie nini, kwa sababu wanawake wenzake wanamuhusudu huyu kwa jinsi mimi ninavyomtreat mke wangu. Huyu matumizi yake kwangu simpi kwa maelfu wala malaki, nampa kwa milioni. Wanasema hivyo baadhi. Naanza na mamilioni, huyu nimemjengea nyumba, huyu nimemnunulia gari, huyu nimemfungulia biashara. Wapo wanawake wanaridhika na kimoja tu katika hayo aliyoyataja, lakini huyu hajaridhika na yote hayo. Anataka nini huyu? Hebu muulizeni nyinyi. Kesi kama hizo sisi huwa tunazipata nyingi. Muulize wewe shekhe, huyu anataka nini huyu? Kila mwaka mwisho wa mwaka mimi nampeleka sijui Dubai, sijui Thailand akapumzike, sijui anataka nini, bado sijapata utulivu. Hutoupata utulivu kwa sababu hujajua miftaha iko wapi, iko code pale. Ukishakuwa unazijua, ukibonyeza digital fulani atatulia yule. Na mara nyingine lazima utafute wewe.
Kwa sababu wale unaokwenda kuwaeleza watakupa tu experience za juu juu, watakuelekeza, lakini hawawezi kujua anataka nini. Wako very contradiction wanawake. Sasa tafuta wewe, mara nyingine huenda ni kitu kidogo tu anachokihitaji. Mara nyingine mwanamke anataka dakika 15 tu za kuweza kukaa wewe na yeye, mkawa mnaongea, mnazungumza kwa mapenzi, maneno. Hiyo mipesa yote unatoa wewe, wala haioni chochote. Hiyo migari mikubwa mikubwa, saa nyingine kapanda gari kama gari limempanda yeye, wala haoni chochote. Wewe mwenyewe ndio unaona umefanya jambo kubwa. Wewe hujawahi kukaa hata siku moja dakika 15 mpaka nusu saa ukaongea mpaka ukamwona ameshiba mazungumzo ya raha mazuri, hujautumia ulimi wako vizuri, hujamtoa tu angalau ukienda naye kule baharini ukamlisha mishkaki. Ukiingia ndani ya nyumba wewe hufanyi chochote cha kumfanya mwanamke akawa happy, hata ile smile ya business utoe. Maana kuna smile nyingine za wahudumu wa ndege, smile ya business. Unaingia kwenye ndege anakuchekea hivi, utafikiri kama anakujua, hakujui, yuko kwenye kazi. Pia ile haipatikani. Ukiingia umenuna, ukitoka umenuna. Siri iko pahala gani? Tafuta. Huenda ikawa anahitaji dakika 10 tu, wala sio nyingi. Kwa wiki anahitaji siku moja tu, utoke naye huku uzunguke naye. Unajua mke wangu, leo mimi nimetoka kwa ajili ya kukuzungusha wewe tu. Najua unajua kudrive, lakini leo nataka nikutreat kama malika. Basi vijineno neno vile vidogo vidogo vinatatua ile migogoro ambayo ilikuwa unaambia bwana, utaniacha kama huniachi talaka nitaiandika mimi, nitaipeleka ikasainiwe tu kwa wazazi wako. Inatatuliwa hiyo. Mimi kulikuwa kukiingia watu wanazungumza maneno mazito kuhusu wake zao. Kuna mmoja aliwahi kuniambia, Sheikh, wewe hujui tu, ingelikuwa mke anaazimu angekuazima huyo mke wangu ukakae naye wiki tu ukaona shida ambazo. Sasa mtu akifika hapo maana yake ni amechoka. Anasema mke haazimwi tu, ingekuwa anaazimwa ingekuwa azima wangu. Yaani lile joto na moto naopata mimi ukauone. Umepikiwa chakula leo miaka 25, hujawahi kusema hata siku moja kwamba mke wangu we mtaalamu kweli, sijui umejifundisha wapi kupika. We unakula tu na wengine wanakula kweli kweli, hata shukrani unasema shukrani za nini? Mmetoa mahari mimi kuwa vya kazi gani? Husemi hata siku moja kwamba mashaallah. Kama kuna mtu ana matatizo na mkewe, hebu ajaribu hivi vitu vidogo vidogo, tena uanze kutoka leo. Ukitoka hapa kwenye muhadhara, ukitoka tu piga simu, mwambie mpenzi wangu, mke wangu, roho yangu, maisha yangu, whatever, nakuja, lakini leo na surprise, nunua zawadi barabarani, mpelekee. Tena ukigonga mlango kwa madaha, uso ukunjue, alafu mbusu kabla hujaingia ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha anasema kana yuqabbiluni, akinibusu.
Sallu alayhi.
Kana yabda'u bisiwak qabla an yadkhula baita, tena alikuwa akipiga mswaki kabla hajaingia. Ile mswaki maana yake kukifanya kinywa kizuri. Pia haya ni mambo mengine yanaweza kufanya nyumba ukaiona jahannam. Mdomo hutaki itina biha. Unajua kwa nini zile madawa chungu nzima yamewekwa ya meno? Kwa sababu ya kinywa. Pengine hilo peke yake ndio jambo ambalo linaleta rabsha. Anza leo, mpelekee, utaona. Na ukipikiwa chakula leo, kuanzia leo, kama hujala, ukila leo mwambie mashaallah, mashaallah, chakula cha leo cha mtaalamu. Lakini uhakikishe kapika yeye, asije kaa kaleta jirani. Maana pia kama kaleta jirani, ugomvi mwingine mpya huo unaanzisha. Mwana haramu wewe, miaka 20 nimepika chakula hapa, hujasema hata siku moja kizuri. Leo kimeletwa kutoka jirani, ndio unakisifu mwanamke wako. Vitu hivi vipo sana. Hakuna jema mume atalifanya alafu mke asilikosoe, hata kama zuri. Kwa ajili hiyo, ukishajua vitu vidogo vidogo hivi unavitatua matatizo yako. Kwa hiyo angalia ndugu yangu, huenda ikawa kweli gari umenunua, nyumba umejenga, lakini humpi time ya kuongea naye, huna wakati wa kutoka naye, huna wakati hata wa kumbusu mkeo, japo mkono, japo kichwa, japo bapa la uso. Fanya hivyo kwa ajili ya kutatua baadhi ya matatizo. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu inshallah Azitengeze ndoa za vijana, ndoa zetu, ndoa za wazee. Na wazee mashallah, kama Sheikh Khalfan Al-Adawi alinipa mkasa mmoja alivyoenda Zanzibar, amekwenda anaambia, jamani, nakuja huko, niko kwenye honeymoon. Sasa wale wakadhani kwamba ndo kaoa juzi, kumbe ana miaka 30 katika ndoa, lakini kila wakati akiwa na mkewe anaiita honeymoon. Sheikh Khalfan, tafadhal, barakallahu fik.
Takbir.
Nifikia dakika ngapi?
Haina haja hiyo basi.
Ongea.
Kidogo tu sawa sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, la in shakartum la azidannakum, barakallahu fikum wa fina. Khalfan bin Saad bin Khalfan al-Adawi, sizidishi kitu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa kitu kidogo. Na kitu hichi kwa nini nazidisha biidhnillah? Kipenzi chetu Sheikh Uthman Maalim toka alivyokuja hapa, mimi nilikuwa sipo safarini yamin na shimal. Kwa hivyo jana tulikuwa pamoja safarini, akanambia inshallah muhadhara nitatoa kesho inshallah bimashiatillah, japo daqaiq qalila na wewe useme. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza ni ikhlas, kwamba kila tunachokifanya tuwe tunamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, na hakuna sifa iliyokuwa adhima ya kuipamba dunia yetu na akhira yetu kama sifati al-ikhlas. Tusiwafanyie watu hata watusifu, ikawa imam, ikawa muhadhir, ikawa anakuja kusikiza mihadharat, mwenye kutoa sadaqat, mwenye kusaidia watu, kila jambo tuwe tunalifanya kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Mifano ni mitume, masahaba radhiyallahu anhum, tabi'in, lakini bilhaqiqa wazee wetu sisi waliotulea aktharuhum walikuwa mukhlisin. Hii sio kama tunawasifu wako mbele yetu sasa hivi. Akthar wazee wetu washaingia kwenye makaburi, makaburi yao rodha min riyadh aljanna. Muhadhara wote uliotolewa kama alivyoniambia Sheikh Uthman Maalim jana, jazallah khair, sema kitu chochote kidogo kuhusu habari ya muhadhara huu. Hakuna jambo duniani tukataka kusucceed, tukataka kufuzu kwenye maisha yetu kama kumtizama qudwatuna imamuna sallallahu alaihi wasallam, nini alikuwa anayafanya. Wewe ukataka kufungua shirika, basi mtizame mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa na masahaba au vipi alivyokuwa na tijara kabla hajapewa utaklifu wa kuwa rasul, vipi alikuwa tijara yake baina yeye na Saida Khadija radhiyallahu anha. Kabla hajapewa utume alikuwa anaitwa Sadiq Amin. Na daima najiambia mimi na umma bikamiliha, na hasa najiambia mimi ya Khalfan al-Adawi, huu muhadhara kwanza wako wewe kabla الناس al-akharin. Na samahati Sheikh Ahmed bin Hamid bin Suleiman al-Khalili, daima napenda kusema maneno haya, ma nafsi sigha, lakini maana maneno yake kwamba almuhadhara anapokuja kutoa muhadhara atie nia kama alivyosema kipenzi chetu hapa kwamba muhadhara huu ntibu mimi kwanza kabla الناس al-akharin. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye ndio kudua wetu alivyokuwa. Na daima maneno haya nasema, nilikuwa ninayasema kila pahala, huwezi kusucceed kwenye maisha yako ya Khalfan al-Adawi ya ummati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kama hatujawa na sifa mbili hizi, Sadiq Amin. Unataka kufungua shirika, kuwa Sadiq Amin. Unataka kuwa imam, kuwa Sadiq Amin. Unataka kuwa mume, kuwa Sadiq Amin. Unataka kuwa mke, kuwa Sadiqa Amina. Na kila kitu wewe kihukumu hivyo. Huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakuna mithali kama yeye. Yeye laisa muftah khairi dunya wa khairi al-akhirah, mufatih, kila ina ufunguo, basi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada Rasul, masahaba, lakini mimi nitakwenda sasa hivi kidogo kwa wazee, baba zetu na mama zetu. Wakati mwingine inapotolewa mihadharat, wale ni mitume, wale ni masahaba. Baba zetu na mama zetu walikuwa mithali kwetu sisi kwa kila kitu. Aktharuhum, hatujawahi kuwaona baba zetu na mama zetu kuwatolea ukali mama zetu au wanawatolea ukali mama zetu mbele ya watoto. Hali walikuwa hawanyukuani hawa baba zetu na mama zetu, Allah warehemu, wananyukuana lakini huwaoni. Wewe ukawaona kwenye ukumbi unaona wanacheka tu, kumbe washanyukuana. Na kila mmoja kashamfahamisha mwenzake, na kila mmoja anamwambia mwenzake, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Mume wangu, mke wangu, sami'na, tumesikia, wa ata'na, na tutatekeleza, ghufranaka, yale yaliyopita basi nisamehe. Mke anamwambia mume na mume anamwambia mke. Mihadhara yote tujaribu kuwa tunazungumza mume na mke, mke na mume, baba na mama, mama na baba. Tukenda deep kwenye mmoja tutamdhulumu mwingine. Wako wanaume waliokuwa kama kuliko filifili mbuzi au kuliko misumeno, na wako wanawake kuliko hivyo vile vile. Na hizi zote ziko hadith. Zama za Saidna Umar radhiyallahu anhu, kaja sahabi anataka kushtaki kwa Saidna Umar radhiyallahu anhu, amiri almu'minin. Alipofika akamwona mke wa Saidna Umar radhiyallahu anhu na mkewe radhiyallahu anha ananguruma. Maana ya maneno, yule sahabi akataka kurejea. Saidna Umar akamuona akaambia njoo. Manake wanawake vile vile tunakupendeni killahi taala, wasifikiri wanashambuliwa. Na mara nyingi sana kwenye mihadhara ukawa uko deep kwa wanaume au wanawake wanafikiri wanashambuliwa, tusifikirie hivyo. Na ikawa muhadhir kafanya hivyo, basi kakosea, ulimi umeteleza binadamu yule. Alukamilika ni subhana wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Nini maana subhana? Ay ma inda sifati naqsan alkamal lillah. Basi yule sahabi aliporejea, Saidna Umar akamwita, akaambia nini unacho? Akaambia saraha sina kitu. Akaambia niambie. Mwisho akamwambia nilikuwa na mashaki na mke wangu, lakini na mimi ninakuja kwako wewe na mwanamke wako ananguruma kuliko mke wangu. Mimi sitaki kumaliza hadithi yote hii, nataka wajua wanawake tunavyozungumza mazungumzo haya hatuwatii aibu wala hatiwi aibu mtu hapa, tunakamilishana sisi ruhul fariq, au wanasema kwa Kiingereza teamwork, lakini ishatafsiriwa kwenye Qur'an, wataawanu alal birri wattaqwa. Tukataka kuzijenga nyumba zetu, la budda azungumzwe mume na mke na watoto. Kwa hivyo wazee wetu sisi wametufundisha mengi sana. Hatujawaona baba zetu kuwatukana mama zetu, wala mama zetu kuwatukana baba zetu, wala watoto kuwatukana wazee wao. Sasa tumeyazungumza yote haya maradhi, nini tiba yake? Nini dawa yake? Dawa iko moja na kila kitu kimo kwenye Qur'an, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi rubama dhaif, lakini tutasema maana ya hadithi. Taraktu fikum shay'ain, nimekuachilieni mambo mawili, ma in tamassaktum bihima lan tadhillu bihi abada, na mkakamata mambo mawili hayo hamtopotea maisha yenu, kitabullah wa sunnati, Qur'an na maisha yangu. Jambo gani ambalo litatengeneza nyumba zetu hizi? Jambo gani litamtengeneza sultan na rais? Jambo gani litamtengeneza CEO na sheikh? Jambo gani litamtengeneza baba na mama na umma bikamiliha? Wallahi alazim, Allah katutajia kwenye Qur'an Karim, wa innaka la'ala khuluqin azim. Al-akhlaq.
Allah hajamsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa qiyam al-layl wala kwa kusoma Qur'ani sana, lakini kamwita kwenye Qur'an Karim, al-aya tutla hatta taqumu as-saa wa innaka la'ala khuluqin adhim. Akhlaq. Mimi baba nataka wanisikilize watoto wangu, niwe sadiq amin na nina akhlaq. Wallahi alazim, watoto wangu biidhnillah watansikiliza. Mke wangu mkawa nataka mimi ansikilize, niwe na akhlaq. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, sifa kazitaja hapa Sheikh Uthman Maalim. Mke atansikiliza. Ndugu yangu mwanamke, unataka mumeo akusikilize, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kuwa na akhlaq, mumeo atakusikiliza. Wanokaa hapa sasa hivi ma CEO na mamudir, tuwe na akhlaq, wafanyakazi kwenye kampuni watatusikiliza. Na wewe tafsiri kila namna, akhlaq, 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 akhlaq.
Takbir.
Akhlaq inatupamba. Namkumbuka babangu Allah irahmu, na wengi labda waliokuwa hapa wanamjua, Salu bin Khalfan bin Khamis al-Adawi, alikuwa anauza halwa darajani. Hata samahati Sheikh, na kesho inshallah tunakwenda kwake biidhnillah, ananambia mwenyewe ilikuwa akatoka shamba Mfenesini akaja darajani, basi anakwenda kumwamkia Luali. Mimi sio kama babangu shekhe, lakini alikuwa anakwenda kumwamkia pale. Hakuna kitu kama heshima. Sheikh Ahmed anakwenda kumwamkia baba yetu sisi, na mnamuona pale wa Sheikh Isa kule kule, basi anamjua baba yetu vizuri sana, na wengi wanamjua hapa. Basi anatuambia nini? Anatuambia auladi alhishma ma yabiuha, heshima haiuzwi, heshima inampamba binadamu. Kama mwanamke anavyojipamba podari na makeup kwa mumewe, basi heshima inampamba binadamu. Tuache kibri kwa wake zetu, na wake waache kibri kwa waume zao, tuache kibri kwa watoto wetu. Masuulini kwenye makampuni waache kibri. Hakuna kitu kinachokuwa balaa kinodamar umma kama kibri. Ndio maana namaliza hadithi hii, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu aljanna man kana mithqala dharrat min wesh min alkibr, hatoingia peponi akawa mtu ana chembe ndogo ya kibri. Na wakati mwingine mtu kila anachopewa na Allah basi anajiweka, anajifanyia kama jogoo kuchi. Kila mmoja anataka mwende yeye, kila mmoja anataka kamwombe yeye. Ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhadhara huu najitolea mimi na nimepata fursa umma bikamiliha. Tuache kibri, niache kibri kwanza mimi, tusione tabu. Sikwambieni nyinyi, najiambia mimi kwanza. Tunapopata makazi tuwapende watu. Kukawa kuna fursa ya kumchukua mtu kazini, mchukue. Kabla ya daqaiq qalila na maliza kisa hii, kampuni niliyokuwa ninafanya kazi mimi Dalma Energy, na mwenyewe kanipa ruksa huyu general manager niitoe story hii, lakini kanambia usinitaje jina langu. Nilikuwa ninatoka Lukhwair na kwenda zangu Maabela. Hii kisa al-akhira inshallah tukuchelewesheni biidhnillah. Nakwenda Maabela, kama mnaijua petrol pump iliyokuweko nyuma ya shirika ya MB Muhammad Barwani, kuna petrol pump. Alikuwa kuna mwanamke mmoja, wengi labda pengine mmemwona, alikuwa anauza pamba ile watu Afrika wanaita pamba. Basi nilikuwa nikafika pale, nasimama mimi nampa chochote ninachojaliwa. Hata siku moja ninapita sijamuona. Hii kisa hii inaelezea waliokuwa na fursa kuwasaidia watu, tusiache. La nakunu bukhala, tusiwe mabakhili. Nisameheni haya maneno, labda maneno makali, si makali, najipa nasiha mimi. Basi mara ya pili nikapita simuoni yule bibi, mara tatu, mara nne, na kila siku asubuhi kabla hatujaanza kazi, mimi na huyu general manager na Sheikh Hamid Bahri, Allah mpe shifa, semeni amina, naumwa, tunakaa pamoja tunakunywa kahawa. Nikawa namhadithia huyu mudir wetu, naambia kuna pahala hapa ninapita hivi na hivi, na kwa nampa kidogo chochote huyu bibi, lakini leo inafika mara tatu mara nne, kila nikapita simuoni. Akanambia, unajua kitu gani tumefanya? Fa'tabiru ya ulil albab. Na tusikia muhadhara huu kila mmoja, fa'tabiru. Akanambia, ya akhui Khalfan, nilikuwa ninafanya kama wewe unayofanya wewe, Lakini iko siku nikapita pale nikamwambia, ya khalti, huna watoto wewe? Akamwambia nao watoto wawili. Akamwambia, hii telephone namba yangu chukua, wapo watoto wako. Kesho inshallah wache waje shirikan hapa, wache kila mmoja asikie. Mimi sina black and white, sipendi kusema black and white, rangi yangu ni moja tu, shirika Dalma. Hiyo tulikuwa tunafanya kazi. Kesho wache waje Dalma Energy na inshallah tutawapa kazi, lakini min liomu raih, kuanzia leo nsije nikakuona tena hapa. Akanambia wale watoto tuliwafanyia interview kabla ya miezi fulani, unakumbuka? Nikaambia nakumbuka. Basi wale wa yule bibi, mmoja katika hao ni driller, sasa hivi ni driller. Na hakuna siri hapa, kama alivyokuwa mlazim, naqib, raid, mqaddam, pesa zao maashi zinajulikana, pengine inakuwa farq basit kutokana na ule muda aliofanya kazi. Driller anapata alaka 1800. Huyu alikuwa sababu ya kuwapatia kazi wale, thawabu ngapi kapata kwa Allah? Leo duniani illa man rahimallah, sisemi watu wote, lakini kila anokuwa mudir au anacheo pahala anaona tabu hata kwenda kwenye baadhi ya shughuli, wasije watu wakamwambia nina mtoto mfanyishe kazi. La, tuwe ruhama, man la yarham la yurham, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, arrahimun yarhamuhum arrahman. Tunahitimisha, tuzijenge nyumba zetu kwa akhlaq. Wanaume kwanza sisi kama walivyokuwa masahaba, ilikuwa wanamwendea Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia ya Rasulullah, nini haki zetu sisi kuwafanyia wanawake? Nini haki zetu sisi kuwafanyia wanawake? Sisi sasa hivi hatusemi sote, ila man rahimallah, tunawaendea mashekhe au tunasoma kwenye vitabu nini haki wanawake watufanyie sisi. Sisi no problem, tushakuwa kanzu nyeupe. Na wanawake vile vile, sahabiyat walikuwa namuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, haki gani sisi tuwafanyie waume zetu ili nyumba litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu fikum wa fina. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala muhadhara huu na muhadhara wa Sheikh Uthman na mihadhara yote inayotolewa dunia nzima iwe sababu ya kututibu sote duniani, hata tuwe umma mmoja. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Iwe midomo yetu ni mashine ya kutoka yasmin, ni mashine ya kutoka maua ya wardi, ni mashine ya kutoka ambar na halud. Zisiwe manabiri zetu za kutukanana. Ikawa leo Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawala anamwambia Nabii Musa wa Harun alayhi salatu wassalam jami'an, anamwambia faqula qawlan layyinan la'allahum yatadhakkaru au yakhsha. Anaambia maneno haya Nabii Musa akamwambia nani? Firaun alikuwa anajiita Allah. Leo sisi wenyewe tunaambizana ikawa kwa wake zetu au watoto wetu au mashekhe wetu misumeno na visu na pilipili mbuzi. Barakallahu fikum wa fina. Majali nilopewa dakika 10, lakini nafikiri nimechukua sasa hivi dakika 18 hizi, nimezidisha dakika 8. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala nisameh na nyinyi mnisameh. Barakallahu fikum wa fina. Na tunamwachilia Sheikh Uthman Maalim aifunge darasa hii kwa dua, na kama tulivyomsikia kipenzi chetu Sheikh Rashid Shukeri, watu wanahawili inshallah ongezewe muda Sheikh Uthman Maalim, ukapatikana mtasikia akhbar, hawajapatikana anatuaga yaumul khamis, anasema maa salama Oman ila Zanzibar wa min Zanzibar ila alalam. Barakallahu fikum wa fina, ahsantum.
وصل اللهم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا فينا ومن بيننا شقيا ولا محروما.
Ya Allah, amin, amin,
اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها
amin,
أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وأمراضنا وأسقامنا وذهاب همومنا وأحزاننا وسائقنا ودليلنا إليك ولجناتك جنات النعيم.
آمين. آمين. آمين.
اللهم ألبسنا به الحلل واسكننا به الظلل واحشرنا به زمرة الذين أنعمت عليهم النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين، الإسلام والمسلمين، والكفر والكافرين، واحفظ اللهم دابر أعداءنا أعداء الحق أعداء الدين الباقية.
آمين. آمين.
اللهم رد الإسلام، رد المسلمين إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم رد شباب الإسلام إلى الإسلام ردا جميلا.
آمين.
اللهم رد فتيات الإسلام إلى الإسلام ردا جميلا.
آمين.
اللهم اهدنا للتقوى وعافنا في العافية الأولى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
آمين. آمين.
ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا ودعوتنا وكل أعمال الصالحة وتجاوز عن سيئاتنا والراحمين.
آمين.
اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وسلمه منا متقبلا. اللهم بلغنا رمضان واجعل من صامه وقامه إيمانا واحتسابا. ربنا رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا، اشف مرضاهم وارحم موتاهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، واجعل آخر كلامنا الدنيا لا إله إلا الله محمد صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
والسلام على المرسلين والحمد لله.
هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وأحكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazakallah khair. Hadi peponi. Naam.
Kwa barua hiyo saini pale chini. Jazakallahu khair.
Jazakallah.